Bahati mbaya kijana amepata nafuu moja, kijana mmoja ameshafariki na mama yake amefariki. Mama ndio huyo mmemwona hapo venye alivyo, naona hali yake venye ilivyo. Saa hii nimetoka kukimbia kutoka hapa hapa, nina wagonjwa wawili hospitalini ambao ni mama na mtoto wake tena. Hatujui kama Mungu atasaidia ama hatasaidia. Jinsi nimemuona, Mungu ndio anaelewa. Chanzo mimi nasikia tu ni ugomvi hapa. Hiyo ugomvi ndio imeleta matatizo yote imekuja kutokezea hapa.
Ilikuwa siku ya Jumatano, nikanunua dagaa, nikaja nikapika, nikapika wakakula. Kufika saa 7, saa 6 mchukuu wangu kaanza kutapika na kuhara, akapelekwa hospitali hapo sijui hospitali ile ya karibu na kwa Nyahiri, akaenda akalazwa. Mtoto wangu mwingine anaitwa Fredi akarudi tena, akaja akakuta huyu amekuwa tena kijana wangu mkubwa amekuwa tapari tena, tukapeleka saa 7 ya usiku akawekewa maji. Kufikia asubuhi hajitambui. Basi tukamwacha huyo akapona.
They alleged to have been sold to them by a client who was passing by, a customer who was passing by. So we resuscitated the baby. We managed. Today the baby Abigail is doing well.